Kinyume chake.
And if God be on Joseph's side, who can be against Joseph?
Huyu tatizo lake lilikuwa nini?
Et toi,
This one, what was your problem?
Kigugumizi.
Alikuwa na kigugumizi.
Ndio.
He was stammering.
Ni
Eko nasema ifo apike mkono au mkulu.
avant de parler, il fallait qu'il tape la main ou le pied
He would struggle to speak.
ndio asema.
Aseme ndio.
pour qu'il puisse parler.
Tangu utoto.
Tangu mtoto alikuwa na miaka 4.
Depuis son enfance, quand il avait 4 ans.
Since he was 4.
Sasa ana miaka mingapi?
How old is she?
Anakuwa na 12 ans.
Il a quel âge? Il a 12 ans.
Ni mtoto wako.
12 years old now.
Ndio, ni mtoto wangu wa kwanza.
Is this your kid?
C'est mon premier-né.
Yeah, yes, it's my kid.
Hebu unaweza kusema sasa?
Il peut parler maintenant?
Can you speak?
Hebu sema Yesu anaweza.
Say Jesus.
Yesu anaweza.
Sema Yesu, Yesu ni mzima kabisa.
Say Jesus.
Yesu ni mzima kabisa.
Ha. Amen. Hebu maneno gani yapatie, mazungumzo maneno fulani mengi mengi.
Say some words for him.
Habari. Utenda kwa masomo?
Did you go to school today?
Ye, ndio. Mzungumzishe.
Papa eko wapi?
Where's your dad?
Mkaji.
He's at work.
Kama hivi ilikuwa lazima afanye, ulikuwa unafanyaje ukizungumza
Before, what did he do? He stammered a lot.
mpaka upige mgulu? Ulikuwa unapigaje mgulu wako?
Until I stamped down. Until I stamped.
Hebu piga hiyo, ulikuwa unafanyaje?
Let's see.
Hivyo ndio useme.
Oh.
Ha. Yesu ni mzima.
God is good.
Amen. Bwana utunze uzima wako
The Lord keep your blessing.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.